Hina kwa ajili ya uzinduzi wa wimbo wake wa Hujanizidi. Ehe, si unajua wimbo wake Haujanizidi, kwa hiyo alikuwa anaufanyia uzinduzi. Kwa hiyo tena matashtiti, matarahambe na makila kitu, kukawa kwanza kuna usiku wa hina kabla ya jambo lenyewe ambalo lilifanyika jana. Na usiku wa hina umeona mambo yalikuwa mengi, nilimwona mzee wa Ngenga pale alikuwepo naye alitumbuiza, lakini pia nikaiona bendi ya Bibi Khadija Kopa, Ogopa Kopa. Bi Khadija mwenyewe aliimba pale. Ehe, lakini pia kuna watu niliona, nilimwona Mbosso, nikamwona na huyu msanii anaitwa Dvoice. Sasa ambaye alikuwa amenivutia zaidi ni huyu msanii ambaye alikuwa anaitwa Dvoice pamoja na yeye mwenyewe Zuchu, baada ya kuimba wimbo wa marehemu Omar Kopa Ni Pepe, wimbo maarufu tu, na wimbo huu ndo ukimsikiliza hapa Diamond kwenye jinga lalonekea hapa ameimba hiyo, sema unataka nini Bige amueleze. Nakumbuka wakati ule niliongea na Diamond akaniambia anapenda sana nyimbo za Omar Kopa wakati ule kipindi hicho. Nafikiri hata bado alikuwa hajaanzana na Zuchu sijui, lakini ni muda kidogo. Akaniambia mimi napenda sana nyimbo za Omar Kopa na napenda sana wimbo wa Nipepee. Akawa anasema yani nikipata nafasi vizuri, nikipata muda huu wimbo nitaurudia. Yani Diamond mwenyewe alikuwa ananiambia kipindi hicho, na akanitengenezea jingo kama unavyoisikia ya wimbo huo. Kwa hiyo jana bwana yule kijana Dvoice pamoja na Zuchu akawa ameuimba. Sema yule kijana Dvoice ameuimba ule wimbo, yani naweza nikasema vizuri, yani kwa asilimia kubwa ameimba kama vile mwenyewe marehemu Omar alivyokuwa anaimba. Kwa sababu Omar Kopa alikuwa ni mtu fulani hivi wa kughani na kuvuta. Yani ilikuwa mashallah kwenye kuimba amejaaliwa. Yani alikuwa anaweza kuimba Omar. Ukimsikia anaimba unasema ah, tena hasa miziki yetu hii ya taarabu unasema bwana huyu anaimba na kweli madrasa amesoma na kaswida anazijua. Namna ambavyo anaimba kwenye uimbaji wake. Sasa Dvoice na yeye akawa amepita karibia, yani mule mule niseme, yani kwa asilimia kubwa, siwezi kumpa asilimia ngapi, lakini kiukweli amejitahidi. Siwezi kusema 100 kwa 100 kama Omari, kwa sababu Omari mwenyewe alikuwa anaimba vizuri zaidi, lakini amejitahidi, ameimba vizuri wimbo huu wa Nipepee, na baadaye Zuchu akaja kuimba. Kiukweli mimi binafsi nilipenda nilivyokuwa namuona yule kijana alivyokuwa anaimba. Sasa kwa ambaye pengine hukuona, hukujua Dvoice aliimba vipi wimbo huu wa Nipepee, jambo hili hapa.
Nione raha nilale, usijali nipoke, penzi liwe pale pale. Mpenzi wangu
Nipepe nione raha nila
nione raha nilale, usijali nipoke, penzi liwe pale pale. Acha wapige kelele,
watokwe jasho la nywele
watu wapige kelele, watoke jasho la nywele, watuzi weke mbele, tushinde hadi milele.
raha
Watuzi
weke mbele
tushinde
hadi milele tushinde. Na hapo alikuwa anapigiwa na Ogopa Kopa. Ehe, bendi ya kwake Bi Khadija ndio ilikuwa inampigia pale, mwenyewe akawa anaimba. Yaani kiukweli kapita mule mule kama vile mwenyewe marehemu Omar Kopa alivyokuwa anaimba kitu live hiyo eh. Lakini pia vile vile Zuchu na yeye aliimba wimbo huo huo wa marehemu kaka yake Omar Kopa. Nafikiri wakati wimbo huu pengine unaimba au unatoka, Zuchu alikuwa bado mdogo mdogo. Kwa hiyo na yeye akawa ameimba hapo wimbo huo Omar.
Si ajabu mimi kumpenda Simba eh. Si ajabu, si ajabu.
Ila sio Nipepee huu mwingine huu.
Walianza mababu na wao wakampenda, kwa nini nipate tabu wakati amenipenda?
We, haya haya haya.
Polisi kama tawisi wanawaibia watu,
Huu sitaki ushambenga huu.
polisi kama tawisi wanawaibia watu. Usikamate wazazi, wajenga taifa letu, utuache na walezi twalewa
Hatari kabisa. Juzi mambo yalikuwa mule mule, watu walikuwa wako juu juu. Huo sitaki ushambenga, wimbo ambao ameuimba Zuchu, ambao ameuimba pia marehemu kaka yake Omari Kopa. Wakati huo anasema wachawi jamani, mmewaona? Anasema lipi la ajabu yeye kupendwa na Simba. Habari ndio hiyo na mambo ndio hayo.